Toa mapendekezo kuhusu yote yale ambayo nilitakiwa kutolea maoni yangu, na nashukuru kwamba wamenipa nafasi na uhuru wa kuyasemea vizuri, na nimesema cha msingi ni kwamba yote yale yanastahili kutolewa maoni. Ni cha msingi kwa sisi wote ili kuwasaidia kamati hii ni kuona kama tutakubaliana namna ya kutekeleza maadili ya kukubali kutekeleza mapendekezo watakayotuletea.
Katika
Yaani katika hayo.
maeneo hayo tisa, maoni yako yalijikita sana kwenye maeneo mangapi? Katika yale maeneo tisa.
Katika hiyo tisa nimesema yote ni sawa, ila najua mnachotaka ni yale manane ni ya jumla, lakini lile ambalo ninyi huwa mnataka kusikia yale yote ni input katika yale ya katiba, na tumeyazungumza vizuri, na bila shaka watakapoyaandaa wataandaa kwa kuzingatia maoni yangu na yale ya wengine waliotoa.
Ambalo liko
Sitaki kuwasemea, maana mimi nimetoa maoni kwenye kamati hii, sitaki tena kuanza kusema nilichopendekeza pale, hicho nawaachia, watakuja kukisema baadaye.
Mheshimiwa, labda nadhani tu kuna swali kidogo natuacha hapo kwamba sio kwamba tunataka sisi, yaani jamii ya Tanzania sasa hivi pamoja na kuwepo na hii kikosi kazi imekuwa ikisikiliza maoni ya wanaoenda kutoa maoni kupata kwamba mheshimiwa yule akienda pale amezungumzia swala la katiba, swala la tume huru ya uchaguzi, swala la rushwa. Labda kama wewe, kwa sababu tunajua wewe ni pioneer pia swala la katiba ulishiriki katika swala la katiba, umeizungumziaje? Nini ambacho unatamani kifanyike kuelekea katiba mpya?
Nimesema katiba mpya, mapendekezo ya katiba mpya yapo, si mnajua? Ndio, tulishafanya mapendekezo yalitolewa na wananchi katika utaratibu ule wa awali na yakaenda mpaka yakafika katika bunge maalum la katiba, na wakatoa kitu kinaitwa katiba pendekezo. Unajua hivyo? Na bahati mbaya nadhani utaratibu wa sheria haukuturuhusu, ilikuwa sasa iende kupigiwa kura. Kamati hii yaani yale manane wameona yanahitaji maoni kidogo ya wananchi, labda waje wayatumie, sijajua utaratibu, lakini si kwamba hatuna mapendekezo ya wananchi ya katiba mpya, tunayo na ilisha kwenda kwenye bunge maalum la katiba na yakapitishwa, kitabu chake kipo. Yalichelewa tu si kwa sababu kulikuwa mtu alikuwa hayataki, yalichelewa tu kwa sababu utaratibu wa sheria wa kuyapeleka kwa wananchi yapigiwe kura hakuna. Tumepata nadhani nafasi hiyo. Sasa sijui marais, kikosi cha rais tumeona ni vizuri, yapo mengine yale manane ya tazama, tunayatazama, tunayatolea maoni, lakini nilichosema mengi yale bado wananchi walikuwa tayari wameyatolea maoni. Hayo maoni yameongeza ni mazuri.
Mheshimiwa, hili swala hapa nilikuwa naomba unisaidie kupata maoni yako kuhusiana na miaka 30 ya vyama, mfumo wa vyama vingi Tanzania. Ni yepi ambayo umeyaona kufuatia miaka hii 30 huu mfumo wa vyama vingi Tanzania?
Mjadala kwanza, vyama, utaratibu tuliokubaliana kwamba kuwe na vyama vingi hatukuufuta. Kwa hiyo tunao vyama vingi na miaka 30 na sasa imekuwa ni jambo jema kabisa, tuna vyama vingi kwa sababu vimetuwezesha kuwa na utaratibu wa kushauriana kwa njia ya mfumo wa vyama vingi kuhusu namna ya kuendesha, namna bora zaidi ya kuendesha nchi yetu, na hilo ni jambo bora, na nadhani Watanzania tujipongeze kwamba tumekuwa na mfumo wa vyama vingi, tofauti ndogo ndogo, lakini hazijawa za kutuzuia kutumia ule mfumo. Wote tunauhitaji na tunaomba uendelee.
Na ni tofauti zipi ambazo umeziona kwa namna moja ama nyingine zinahitaji kufanyiwa kazi angalau mfumo wa vyama vingi uendelee kuimarika zaidi?
Tukielekeza fikra na kauli Na mawazo ya mpango yetu katika kuhudumia watu wetu, kuwawezesha waendelee kiuchumi, waelewe nchi yao vizuri zaidi kisiasa, na watumie maisha yao ya misingi yao, tamaduni zao na nini, kujenga kila ambacho tunasimamia hapa Tanzania, umoja wetu, amani yetu, na hivyo vitupe nafasi ya kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo vyama nadhani tujikite huko, na naona rais wetu anajitahidi sana kutupeleka huko. Jamani, tusizungumze hivi, tujue tunazungumza wa mambo ya wananchi na maendeleo yao. Sasa tunaweza kupeleka hapo zaidi, kwa sababu kama mnapingana kuhusu chakula kitoshe au chakula kitoshi, hiyo ni jambo tofauti. Elimu nzuri au elimu si nzuri, afya inatosha au afya haitoshi, maji yanatosha au maji hayatoshi, ardhi inakwenda vizuri au ardhi. Tukienda hayo mambo ya wananchi, tukaelekeza nguvu zetu zaidi huko kuliko nguvu kwenye vyama tu kinadharia, nadhani tutakwenda vizuri zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.